Bwana mjomba, karibu sana. Hii ndo Dar es Salaam hii.
Asante, asante sana.
Karibu sana bwana, hapa ndo umeshafika, hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo hapa chochote ambacho kitajiri hapa ni kufanya mazingira ili uende hospitali, lakini ngoja nifuatilie taratibu zote ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Hakuna shida. Ujue kuna kitu nataka kujua.
Naam.
Ujue nilipofika jana nikajiuliza, ina maana huyu mjomba anaishi vipi? Mbona hapa nyumbani sioni hata ng'ang'e? Nikasema huyu mjomba ana matatizo gani?
Mjomba huku mjini. Mimi naishi na mdada huku ndani. Lakini sio mdada ambaye una mazingira gani, ni mdada wa kazi.
Ndio mkewe wema?
Hapana, hapana mjomba, sio mimi sijaoa bado. Sasa mimi nioe mjomba, wewe usijue.
Kandamizia weka jia. Ningekupa laana mpenzi. Mjomba ni mama, usiwe na haraka kuoa.
Sawa.
Kuoa sio vizuri. Unaweza ukaoa haraka haraka ukajikuta unafeli maisha.
Sahihi, sahihi.
Jipange kwanza.
Mjomba sikiliza, mimi nina mdada ambaye nakaa naye hapa. Kwa hiyo kila chochote ambacho kitafanyika hapa, yani huyo ndo atatimiza majukumu yote, msosi na vitu vyote ambavyo unavihitaji. Yeye kwa sababu ni kazi yake atakuwekea mezani.
Usisahau kwamba ujue ugonjwa huu alikuwa daktari mmoja huko anataka kujua jua, akasemaje, nipende kula vitu laini laini. Kwa mfano ugali sio tena, ila ubwabwa na vikuku vikuku. Vikuku pale hapo sawa.
Sasa huku kuna kuku wa kienyeji na wa kizungu. Alikuambia kuku gani?
Napita nao wote, mimi sina shida. Hiyo sekta niko vizuri mjomba.
Ah, Sawa.
Ujue, alafu kingine usiwe na haraka kuhusu matibabu. Mimi kuhusu kunipeleka hospitalini wala usijali, baba, taratibu vuta pumzi, unielewa? Taratibu jikusanye, taratibu hela kusanya, wewe kusanya ndio unipeleke, usije ukaji overdose.
Sawa, sawa, sawa. Mimi nashukuru sana mjomba kwa sababu wewe ni wa kiume. Yaani mjomba wewe unajua maisha bana. Yaani mpaka hapa unapoongelea hili swala la kufanya subira swala la hospitali, unajua maisha mjomba. Kwa sababu mama alinipressurize kwamba huyu mjomba wako aende hospitali pia bani. Unajua mkiongea wanaume mjomba mnaelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo
Mimi nisikilize dogo. Mimi nilianza kujua maisha kabla yako.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa, ila tu sema sisi tulizaliwa kijijini, nyinyi mmezaliwa mjini.
Sawa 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 sawa.
Sawa? Mimi ninachofikiria hapo mjomba, tutakapoanza matibabu, yaani wewe relax.
Sawa sawa.
Sawa, sio lazima uanze mjomba tanipa laana nimkimbize hospitalini.
Sawa sawa.
Achana nayo kwanza. Kwanza fanya, tafuta hela taratibu. Sawa mjomba, kufa mimi sifi, bado na namba.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa. Na mimi ninachokiombea hicho ni kukuona mjomba bado upo duniani. Kwa sababu bado hali yako inataka yaani bado unaruhusiwa kuishi mjomba. Unaona kufaje bwana?
Una akili mtoto kandamizia. Sasa binti yako anajua kupika, tunakula maronya maronya.
Nashukuru sana. Naam. Kwa hiyo hapana, hapana mjomba, hapa unaanza kula vitu vya mjini.
Na kingine sasa mjomba, kabla hujanipeleka hospitalini nikujue wanaita pochita posti kwenye bahari
Ati nini?
posta
Ah, posta. Sawa, sawa, sawa.
huko kandamizia huko, nataka nikujue.
Hiyo sasa, hiyo mjomba ni badala ya wewe kupona.
Nianze kabla sijapona, nianze kabla sijapona. Baada ya hapo nisikilize mimi mkubwa, sawa eh?
Sawa, sawa mjomba, sawa.
Au niheshimu au niheshimu?
Sawa mjomba. Ah, nakuheshimu. Sasa nitaachaje kukuheshimu mjomba?
Mjomba ni mama, mjomba ni nani?
Ni mama.
Ikandamizia, unisikilize sasa mwanangu, eh? Dume cha mbegu sasa umejenga kwa vizuri dogo.
Hapa mjini mjomba
Baada ya kule tunakopanda tunakoruka kule ndege wapi
mjomba hapa mjini tuna zinakovuka ndege.
zinakoruka?
Ndege hao wanaoruka au ndege.
We mtoto mchenzi, una adabu. Ndege wao tu wa kuwinda, ndege wale wanapanda watu,
Hiki chombo cha usafiri kinachopaa angani.
hicho ni wapi?
Ni huko na nini si kunaitwa Gongo la Mboto huko ndani ndani kuna sehemu inaitwa
Sio Gongo la Mboto kwenye mabomu, nilisikia taarifa baba poti poti huko huko unipeleke sawa.
airport, airport. Sawa, ila kunaitwa airport sasa, sio port.
Airport utajua mimi nishazeeka bwana. Sawa, sasa sio mbali, mimi nafikiri tumeelewana.
Naam.